Top story.
Leo shimo limetema, meshinda beti.
Ila moyo ndo umekosa.
Top Story kwa mara nyingine tena, na leo tupo na P the MC, P Mawenge kupitia njia ya simu, na for this time tunaelewa ya kwamba P the MC ni moja kati ya waandishi wazuri tu wa track, masongwriter pia ambao wanafanya poa kwenye upande wa area code ya +255 Tanzania. Ni artist wa game ya hip hop kutokea Bongo, lakini pia ni mwandishi mzuri tu wa nyimbo. Tunakumbuka moja kati ya ngoma ambazo alishawahi kuziandika kutokea kwa msanii wa hapa hapa Bongo. Mimi naikumbuka Vumba ya kwake Sheta, aliandika verse ya kwanza mpaka verse ya mwisho, ila kasoro chorus tu ambayo ilichorwa na Gnako G Warawara, the finest of AR. Sasa leo tuna story kuhusiana na mshikaji wetu Sheta ambaye alizingua sehemu fulani, jambo ambalo pia P the MC this time ametoa maamuzi ambayo kama Sheta atataka kufanya naye kazi tena, basi anatakiwa kuweza kuhakikisha anazingatia vigezo na masharti ambavyo P the MC anatuchana kupitia Top Story ya CG Online TV kwa siku hii hapa ya leo. Sheta alizingua wapi, lakini pia ni changamoto gani ambazo anakutana nazo katika upande mzima wa uandishi wa nyimbo za baadhi ya wasanii kuhusiana na swala zima la malipo? Huyu hapa P the MC anakuja nalo kupitia Top Story ya CG Online TV.
Ni mmoja tu ambaye aliwahi kunipa credit, anaitwa Jan Bet, na sio tu credit, jamaa alinilipa kabisa, anaitwa Jan B. Jan B yeye ananilipa na bado credit ananipa, lakini nimeshafanya na wasanii kama Sheta. Sheta wimbo wake wa mwisho alifanya na Gnako, unaitwa Vumba. Nimeuandika wimbo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, kasoro chorus tu ndio Gnako. Pia akashirikishwa na msanii mmoja yupo Kenya anaitwa Otile Brown, amemshirikisha Sheta huo wimbo. Mimi ndo nimeandika hizo verse za Sheta zote kwenye huo wimbo, na ulikuwa wimbo mkubwa sana East Africa, na alipata tours na shows Kenya na ma interviews kibao kwa ajili ya kushirikishwa kwenye huo wimbo, kwa sababu Otile Brown ni msanii mkubwa kule, lakini Sheta hakuwahi kuiongea hiyo popote wala kuiandika popote. So vitu kama hivyo ndo vina discourage sana waandishi, na mwisho wa siku unakuta mtu kama yeye akija akisema pia naomba uniandikie kitu kama hichi, kwa sababu ameshaamini naweza kumfanyia kitu kizuri, nikamwambia sikufanyie bila hela fulani, tukawa tunakomoana, wakati ilikuwa ni issue friendly, tunaweza tukafanya kitu kwa ushikaji hivyo hivyo, kwa sababu tunajua napata credit, naendelea kupata watu wa kuniamini na kufanya nao biashara, kwa sababu yeye asiponipa credit, maana yake watu wengine hawawezi kunipa deal kwa sababu hawajui nimefanya, umeona eh? Kwa hiyo hiyo ina discourage sana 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 kiukweli.